Inakuaje mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV? E bana, leo tupo na Mr. Antera anamuita DECKY REAL, au sio? Na mtangazaji wako Kevo Mr Content. Nyuma ya kamera tupo na Mchina Mweusi na leo tupo na mtu amazing sana kabisa unavyoona bana, wanamuita the super artist ama the big artist of camp huyo hapo bana, wanaita DECKY REAL, na tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana na Januari hapa na Februari anaipanga kuipokeaje, maana bana tomorrow tutakwenda kuiwakilisha, au sio? E bana, inakuaje kaka?
Safi, ni aje?
Shega kabisa.
Chega mzee.
Kwema kabisa.
Eh, tunamshukuru Mungu.
E bana, kuona kama umewaka waka sana, mtoko wapi leo?
Ah, mimi nipo zangu huko tu nimechill, navuta upepo naangalia namna gani naweza nikajipanga kuhusiana na tarehe 15 hiyo.
Au sio? Maana tunaona kama na ndege hapa mwanangu.
Eh, chuma cha kutembelea hichi mwanangu.
Cha kutembelea, au sio?
Mm, mm.
Maana mpaka uje nacho kuna maana kuna appointment yote ya kutoka ni
Nikiwa sehemu natembea sehemu yenye kidogo kuna kaumbali kidogo lazima nitumie chuma.
kuna umbali hivi. Lazima chomoke nayo, au sio?
Siwezi kutembea kwa mguu mzee.
Kitu kama hicho. Na wakati ushakuwa na ndege tayari uweze ukatembea
Eh, yaani ukiwa msanii mwanamuziki lazima uwe na vitu lazima uwe navyo.
kabisa. Ya vya kujitegemea nini kitu kama hicho.
Lazima ujiepushe. Kuna
Lakini baada ya wewe kupata kitu kama hichi hapa bani kama vile baada ya wiki moja mbele hivi mwanangu naye akawa nacho nini?
nani?
Nyago Man.
Wale madogo wanafuata nyayo zetu, wanafuata mkondo, lazima yes.
Kabisa.
Na hayo ndio maendeleo ambayo tunataka sisi, sio mdomo tu unabwabwaja kwenye media.
Na ndo maendeleo. Kabisa.
Unapoona mtu amejenga gorofa lake la floor 10, wewe kata gorofa la floor 15, angalau weka hata la floor 8, inapendeza sana.
Gorofa lake na lionekane kabisa. Maana kuna watu ambao wanasema tu lakini vitu vyao vionekani.
Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo hatutaki. Wengi ambao wanaongea sana afu hatuoni maendeleo yao.
Sio? Kitu kama hicho sio? Eh bana, Mr. Antena anakuambia bana maendeleo kwenye mziki hapo vizuri sana kabisa unavyoona bana, chupa limeshatimba tayari na nakwambia huwezi kutembea kwa mguu wakati chupa lipo, au sio? Na wanasema kwamba ukiwa msanii basi onesha mafanikio yako, sio tu unakuwa msanii kwa kuongea kwenye media bana, mimi na hichi na hichi na kionekani, au sio? Okay bana, DECKY REAL.
Mm.
Hivi ni watu aina gani ambao unapendaga kuwa nao ukiwa bored sana? Ukiwa yani umeboeka hivi.
Nikiwa nimeboeka huwaga sipendi kuwa na mtu yoyote.
Nilikuwa na mtu yote.
Mm.
Niwe na simu, sio?
Ni mimi na mziki tu yani.
Au sio? Hivi ni ngoma gani ya mwisho ya kuidownload?
Nakuwa na mwisho kudownload ilikuwa ni ngoma yangu moja hivi niliwahi kuimba 2021.
Okay. Ile 21.
Nilikuwa sijawa nayo kwenye simu.
Au sio?
Nilikuwa inaitwa Kiapo.
Na maana tukiangalia inaitwa Kiapo.
Mm.
Na ulikuwa unaisikiza tu YouTube nini?
Yes.
Kitu kama hicho. Na maana hapa kambini Nyarugusu huwezi ukadownload muziki wa msanii mwingine yote.
Nategemea. Naweza ka download kwani si download why?
Ukiwa mpya lakini kusema tu kwamba nimemiss ngoma fulani, cha kwanza ni download nini unaisikiliza na.
Ah, nikiona ngoma imenifurahisha, mfano ngoma ya Godfrey ni download.
Okay. Kweli.
Kuna ngoma ya yule nani yule, kuna ngoma ya dogo fulani hivi alitoa, simkumbuki jina.
Ila nani wa hapa hapa kwetu sio?
Ni wapo hapa nyumbani, aliimba ngoma nzuri sana, ndo mara yake ya kwanza yeye kuimba na akawa ameimba vizuri, alinikosha sana.
Kabisa. Kitu kama hicho. Yeah.
Kuna ngoma ya Mokis ni download.
Okay.
Yes, mimi na download ngoma ambazo zinaingia vizuri kwenye masikio.
Hata tukiangalia watu ambao wana download ngoma zao ni wale watu ambao vipaji bado ipo underground sana, kavi bado wanaanza. Ni kwa nini mzee?
Ndio maana Mungu akanileta kwenye dunia. Mimi Mungu akanileta kwenye dunia kwa sababu ya kukuza vipaji.
Kabisa. Kitu kama hicho.
Hata kama kipaji changu itakuwa au labda level yangu itakuwa ipo chini sana, lakini lazima nikuze vipaji vingine. That's why mimi napenda sana ku appreciate vipaji vya wadogo zetu ambao wapo chini sana.
Kabisa. Okay. Kitu kama hicho.
Mm.
Hivi tukisema kwamba eti uweze kukutana Mokiz au Godfrey, unaweza ukamshauri kitu kama gani hivi na wakati umeshaweza kusikiliza ngoma zake, kitu kama hicho?
Wako vizuri na cha kuwashauri labda ni kuwa na discipline kwenye kazi.
Kabisa.
Unajua kazi yote kwenye dunia ukikosa discipline huwezi kwenda popote man.
Na uweze ukaendelea.
Ndio kitu pekee ambacho naweza kawashauria kwa sababu unaweza kuwa na talent.
Kinaeleweka.
Mimi napenda sana kuongea hichi kitu kwamba talent ndio kila kitu.
Kabisa. Yeah. Kweli kabisa.
Na discipline ndio kila kitu.
Kabisa.
Kwa talent inabebwa na discipline. Ukikosa discipline huna popote.
Basi hawezi kwenda popote kabisa.
Huwezi kwenda popote na hakuna mtu wa kukusaidia.
Au sio?
Kwa sababu talent yako sio hela.
Kitu kama hicho. Kweli yani.
Talent yako sio chochote.
Utakuta ndo bado unaanza afu unaweka brand kwa wakubwa.
Kuna media, kuna shows, ma sponsor wale nini, kuna hivyo vitu wanafelisha sana mtu ukikosa discipline.
Kweli. Kabisa. Yeah.
Yeah.
Okay, vitu kuja kuangalia katika wasanii ambao wapo kwetu kambini Nyarugusu, hivi ni wasanii gani furaha sana hivi?
Jisikia
Kama msanii gani hivi?
Wachache sana, wachache sana ambao waga nikikaa nao tunatania sana ni
Okay.
P-boy. Nikikaa naye kama dakika 10, dakika 10 zote hizo tunatumia katika utani ambazo mi waga na enjoy sana.
Kabisa. Kabisa. Kweli kabisa.
Yeah, lakini na Aliston Stone Wiz pia tunatania sana.
Stone Wiz pia.
Yeah.
Okay.
Lakini waga si spendi sana muda sana kukaa na wasanii wenzangu.
Okay.
Mm.
Hivi ni kwa nini lakini?
Kwa sababu nakuwa nipo busy sana na kazi, wao pia wako busy sana na kazi zao.
Kitu kama hicho, sio?
Yeah. Kwa hiyo hatuna ule muda wa kukutana kwamba tukae masaa mawili matatu, hapana. Ni ngumu sana kwa sababu kila mtu ana ratiba zake.
Kabisa.
Yeah, inaeleweka.
Yes.
Hivi ukipenda kuingiaga YouTube zaidi sana, kwa upande wa YouTube, wewe unapenda kufuatilia nini zaidi sana?
Ukiingia.
Tukiachana kuangalia music zako, music za wasanii wa hapa, unapenda kufuatilia nini zaidi sana kitu kingine?
YouTube nikiingiaga napenda kufuatilia movie pia za nyumbani.
Kweli.
Nafuatilia movie za wasanii wetu ambao tunaishi nao.
Kitu kama hicho.
Yaani kama kuna update mpya wameachia.
Kabisa.
Yes, hivyo ndio vitu ambavyo na pia napenda sana kufuatilia pia comedy ya nyumbani.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ndio vitu wa pekee ambavyo unafuatilia sana, muziki, movie na comedy.
Na comedy.
Yeah.
Wakina Gatuso Wanyanga, wakina Kifaru nini wale.
Yeah, akina Kifaru, akina Gatuso hivyo nawafuatilia sana huko.
Kitu kama hicho sio? Bana, tukija kuangalia zaidi sana katika vitu ambavyo vimetrend zaidi sana ni kuhusiana na wewe na Uba na bana, tunaona caption nyingi sana nini, afu comment zinakuwa za kitu tofauti tofauti nini, watu wana comment tofauti tofauti. Wewe unaweza kutuambiaje wewe kama wewe?
Mimi na bana project naye bana.
Una project naye?
Na project na Uba na hamna chochote kinachoendelea.
Inawa nyuma project hamna kingine.
Hamna kitu.
Uhakika mzee wangu.
Comment za watu tu.
Au sio?
Watu wana
Maana tulipoona sasa Deon tukaja kusema bana, mbona kama vile ameingilia P-Boy.
Kwenye hamna. Yule ni msanii wa Striker.
Sasa ameshamdaka ni
Ah no, yule ni msanii wa Striker unaojua.
kitu kama hicho.
Kwa hiyo lazima watu wahisi hivyo kwamba kuna namna fulani na Lakini mimi na Uba tuna track ambayo very soon tunaenda kushoot video kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Hilo ndo watu wanatakiwa wajue kwamba tunaenda kushoot video.
Okay.
Na mimi na Uba lazima tuwe close kwa sababu tumefanya project ya pamoja, no?
Kitu kama hicho.
Na ni project ambayo itabeba EP. Tuna imani nayo sana hiyo project.
Yeah, kitu kama hicho. Kabisa.
Kwa hiyo ni lazima tuwe pamoja, kushikwa picha nini na vitu vingine. Unajua vitu vitafanyika vingi sana, mbona kwenye shooting watu bado wataongea sana.
Wataongea sana, sio?
Kwenye shooting tume yani kwenye nyimbo kwanza sisi ni wapenda nao, unaona.
Kabisa.
Tunapokuwa wapenda nao kwenye shooting unao itakuwaje sasa?
Lazima.
Kwa shooting lazima kuwepo zile action ambazo watu lazima wazoee kwanza.
Okay. Na maana ni caption tu watu wana comment, je video?
Yeah. Je, video kutakuwa ni hatari.
Kitu kama hicho.
Sasa pale mimi Uba yangu atakuwepo, kuna zile action namgusa, director anakuambia fanya hichi unafanya, piga busu, kula ulimi.
Mimi napiga picha yangu. Okay. Kabisa. Kabisa. Kitu kama hicho. Au sio?
Yeah.
Okay, tuje kuangalia bwana.
Utakataa ambacho director atakuelekeza.
Hawezi ukakataa mzee wangu.
Sasa kwa hiyo watu wakae tu kwenye watu wakae kwenye mkao tu, mambo yatakuwa vizuri.
Si upo kwenye kazi. Kitu kama hicho, sio?
Hamna kitu chochote kinachoendelea mimi na Uba.
Yeah. E bana, simu zililia nyingi sana ukaweza kusema kwamba bana tarehe 15 Februari hii hapo utakwenda kuachia EP yako ambayo itakwenda kufunguliwa. Na hivyo unaweza kutuambia ama unaweza ukatushauria nini zaidi sana sisi kama sisi watu ambao tunahitaji taarifa nini, ama unaweza kutuambia kitu gani zaidi sana?
Tarehe 15 ni uhakika sana tutakuwa Youth Center pale kama nilivyowaambia watu, kwa sababu nishaongea na uongozi nini, wameshani confirm.
Yeah.
Nilikuwa nataka tarehe 14 lakini tarehe 14 wameninyima, wamesema kwamba ni tarehe ambayo
Itakuwa na vibe nyingi sana.
itakuwa ni tarehe ambayo no, itakuwa ni tarehe ambayo
Okay.
Baraza la Sanaa litatoa tuzo kwa wasanii.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo siwezi kuchangia siku moja na Baraza la Sanaa. Kwa hiyo nikawa nimepata tarehe 15.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wajiandae, ambao hawajanunua ticket anunue ticket, ambaye ashanunua ticket asijali, atakuja kupata huduma zake kama kawaida kulingana na pesa ambayo aliweka.
Kitu kama hicho sio? Kabisa. Kama hivyo sio?
Yes.
Yeah. Hivi tujaona katika upande wa uzinduzi ama siku ya uzinduzi tuwategemee kama wageni gani amazing sana?
Ni surprise. Watakuwepo viongozi wa serikali, watakuwepo pia wageni rasmi kutoka nje nje huko mikoani, Marekani, wapi huko.
Kabisa. Okay.
Ni surprise.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Hivi tujaona katika EP zako ambazo ushawahi kuachia hivi ni EP ngapi hapo unaachia?
Hii ya pili.
Ya pili sio? Na hivi unafikiriaje katika upande wa mwanzo wa mwaka ndio unakwenda kuachiwa, unafikiri itafanyaje huu mwaka ambao tupo nao?
Namshukuru Mungu, hii itanisogeza sana mwaka huu.
Kabisa.
Itanipush hadi Novemba kule. Ngoma zake zitakuwa zinapigwa hadi Novemba, mimi na imani sana.
Kabisa yani. Au sio?
Yeah.
Hivi unaweza kuwa na neno gani kwa wale wasanii ambao utakuta wanaachia tu kila siku single single single, achia EP na ile single inawapelekeza sana kufeli?
Kikubwa tu wa focus, eh? Lakini wajifunze kutokana na wasanii wakubwa.
Kabisa.
Unajua EP inamqualify mtu, albamu pia inamqualify mtu kwamba ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu kuandaa ngoma kama 15, ngoma 10, ngoma 8, lazima umize kichwa afu unakuja kuzindua zote kwa pamoja.
Lazima umize kichwa kitu kama hicho. Yeah.
That's mean kwamba store yako itakuwa imebaki empty kwanza.
Kabisa yani.
Huna store ya kutegemea kwamba nitategemea tena store nyingine.
Yeah.
Kwanza akili imechaji sana.
Inaeleweka.
Baada ya hapo unaanza kutafuta kutunga nyimbo nyingine tena ambayo itakuja kuvunja ile EP za ile albamu. Kwa hiyo inatumia akili nyingi sana, yeah.
Kabisa yani. Akili sana. Au sio? Okay bana, tulikuwa na Mr. Antenna anamuita DECKY REAL, na ameweza kwenda kusikia zaidi sana mengi zaidi sana kuhusiana na kazi yake na amejipangaje kuhusiana na mwaka wa hapa 2025. E bana, nakwambia bana, tarehe 15 mwezi wa hapa Februari atakwenda kuachia EP yake ambayo itakwenda kufanya vizuri sana mwaka huu hapa, na kuaminisha kwamba bana itakuwa ni bonge la EP ambayo itakwenda kuvunja mawimbi, au sio? E bana, Mr. Antenna bana, mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV kwa siku ya leo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport. Of course wanafanya kazi kubwa sana.
Okay, kabisa.
Wananisupport kwa moyo mkuu. Ah, sio, wamenisupport sana mashabiki.
Kitu kama hicho.
Yeah, nawashukuru sana. Lakini pia mashabiki wa Bimamba TV
kabisa.
Waendelee kusubscribe, kulike na kushare kwa sababu ni TV ya nyumbani pia. Katika TV zilizopo za nyumbani, hii pia ni moja kati ya TV za nyumbani inatakiwa kusapotiwa. Kwa hiyo tuisupport kwa pamoja.
Shout out sana.
Yeah, pamoja.
Au sio? Eh bana, nyuma kamera tupo na Mchina Mosi na mimi mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Nyumbani tukutane for the next time. Ciao, au sio?